Karibu mtazamaji wangu mpendwa wa Hadithi za Kiswahili. Leo nakukaribisha katika simulizi ya hadithi inayoitwa Vumilia Moyo. Na leo hii simulizi itakufurahisha na kukuhuzunisha. Isikilize hadi mwisho na utaniandikia maoni yako, ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Ambatana nami mwanzo hadi mwisho. Vumilia Moyo. Simulizi yetu inaanza katika jiji la Dodoma. Lilikuwa na joto la mchana, jua lilikuwa la kutetemeka juu ya mitaa yake ya wadi. Amina alikuwa ameingia katika ofisi yake ndogo ya ushirika wa wakulima, akiwa amelaani siku nzima iliyokuwa imemzunguka kama mawingu ya giza. Amina, msichana wa umri wa miaka 28, alikuwa msimamizi wa mradi wa kuboresha kilimo cha Pemba mjini. Kazi yake ilikuwa ya kuchanganisha teknolojia na elimu ya kilimo jadi, jambo ambalo lilikuwa la vigumu sana katika jamii yake ya kijiji cha mlimani. Siku hiyo alishikilia karatasi za mradi wake, mikono yake ikitetemeka. Macho yake machache yalikuwa yamejaa machozi yasiyotaka kupatikana. Alikumbuka maneno ya baba yake ya mwisho, mtoto wangu, maisha ni kama mbegu unayopanda. Hata pale unapokosa mavuno, maisha yanatakiwa ya kontinue. Mapenzi yake ya kwanza, Jabali, alikuwa mwanasheria wa kijamii aliyetengwa na familia kwa sababu ya kuichagua njia ya kubadilisha jamii. Alipokufa katika ajali ya gari mwaka uliopita, Amina alihisi kwamba sehemu ya moyo wake iliondolewa kabisa. Nadhani kuumia kunakuja kabla ya kukombolewa, alijiambia akiangalia picha ya Jabali iliyokuwa imepandwa pembeni mwa kompyuta yake ya kazi. Simu yake ya mkononi ilipipinika. Ilikuwa mkurugenzi wa shirika, Bwana Hamisi. Amina, tumekutuma risiti ya kubuni mradi mpya wa wakulima wa vijana. Una wiki 2 tu. Amina alitabasamu kwa huzuni. Mapenzi na kazi yalikuwa ndiyo chanzo cha nguvu zake sasa. Nitafanya hivyo, Bwana Hamisi alimjibu kwa sauti imara. Hivyo ndiyo mwanzo wa safari ya Amina, mwanamke aliyevutiwa na matumaini, akiamini kwamba mapenzi yake ya kwanza hayakuishia na kifo cha Jabali, bali alikuwa mwanzo wa kuelewa maana ya kuumia na kuendelea. Hapo mwanzo wa simulizi, tunaiona Amina akianza safari yake ya kujitambua, kuendelea na maisha na kubadilisha jamii yake kwa nguvu ya mapenzi na imani. Jioni ya Alhamisi ilikuwa ya kimya. Amina alikuwa ameketi kwenye ofisi yake akichunguza ripoti za mradi wa wakulima, wakati ambapo kelele za nje zilikuwa zinamvutia akilini. Mlango ulifunguliwa kwa haraka na mpendwa wake wa zamani, Hassan, alitokea. Siku hiyo alikuwa amevaa suti ya rangi ya kijani iliyokuwa inamtambulisha kama mtendaji wa kisasa wa sekta binafsi. Amina, tunahitaji ushirikiano wako, alisema, sauti yake ikiwa na msisimko wa kuvutia. Amina alimangazia, kumbukumbu za mapenzi ya zamani zikimjia kama mawingu ya ghafla. Hassan alikuwa mwanasheria, mubangilizi wa haki za wakulima na mtu ambaye alimwona Jabali kama mdogo wake wa kiziada. Mradi gani? Aliuliza akiwa makini. Hassan alizungumza kuhusu mradi wa kuboresha ardhi za wakulima wadogo katika wilaya ya Dodoma. Mradi huo unahitaji msaada wa kiufundi na fedha, na yeye alikuwa amemtambua Amina kama mtu sahihi. Kati ya mchanganyiko wa hisia ya mwanandama, ya wasiwasi na ya kujiamini, Amina aliona fursa mpya ya kubadilisha maisha. Nitashiriki, alisema kwa imani. Hivyo mwanzo wa sehemu mpya ya maisha yake ilikuwa. Bwana Hassan alitambaa kiti chake kilichokuwa cha ngozi ya ng'ombe, akiangalia ripoti mbele yake kwa makini. Ofisi yake ndogo ya katikati mwa jiji la Dodoma ilikuwa na picha za wakulima wa kale zilizotunzwa kwa uangalifu. Hata sasa bado sina uhakika, alizungumza mwenyewe, akichemka kadi ya mradi iliyokuwa mbele yake. Siku hiyo Hassan alikuwa na maudhui ya kuvutia. Ripoti ya mradi ya kuboresha kilimo cha vijana ilikuwa na siri zisizoeleweka. Kila namba, kila tarakimu ilikuwa ikimfurahisha na kumhuzunisha wakati mmoja. Simu ya mkononi ilipapara. Ilikuwa Amina. Nimekuja na ripoti mpya, alisema kwa sauti ya kuvutia. Hassan alitazama fataki yake, macho yake yakiangalia kila kona ya ripoti. Amina alikuwa ameleta ufafanuzi kamili wa miradi ya wakulima wa vijana katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Dodoma. Una ujuzi mkubwa sana, alisema Hassan akitabasamu.
Amina alitazama nje ya dirisha akifikiri kuhusu maisha yake, kuhusu Jabali, kuhusu matumaini yake ya kubadilisha jamii. Hatutaweza kubadilisha jamii ikiwa hatutapanga vizuri, alisema. Hivyo mwanzo wa sehemu mpya ya safari yao ya kubadilisha maisha ya wakulima wa vijana ilikuwa. Jua lilikuwa linainuka pole pole juu ya mabondeni ya Dodoma, wakati Amina alikuwa amelala kwenye hospitali ya mkoa. Macho yake yalikuwa yamefunga na maumivu ya ziada yalimzunguka mwilini. Siku iliyopita ilikuwa ya ajabu sana. Wakati wa kukusanya data ya mradi wa wakulima, Hassan na Amina walikuwa wamesafiri kwenye vijiji vya mbali. Gari lao lilikuwa limepitia barabara ya uchafu kati ya mabondeni ya ukame. Ghafla, magari matatu ya kimavuno yalionekana nyuma yao. Gari la kwanza lilitokea mbele yao, likalifunga barabara. Hassan alishika steering akajaribu kubadilisha njia. Tunaokotwe, alilia Hassan. Amina alifikiri kuhusu Jabali, kuhusu maisha yake, kuhusu ndoto zake zisizoshindwa. Mara moja gari lilitandika na wakaingia kwenye shamba la miwa. Sasa alikuwa hospitalini na mavanga ya mwili wake yalimwambia hadithi ya maumivu. Daktari alitokea, mwangalie kadi ya hospitali. Umeshapona kiasi, lakini umepata jeraha la kubwa, alisema. Hassan alikuwa amelala karibu naye, akishikilia mkono wake kama angejaribu kumhifadhi. Nani walikuwa wale watu? Amina alizungumza kwa sauti ya kubagua. Hassan alitabasamu kwa huzuni. Walikuwa watu wa serikali. Walizuia mradi wetu wa wakulima. Amina alifikiri kuhusu maisha yake, kuhusu maumivu na kuhusu njia ya kubadilisha jamii. Hatutawaacha, alisema kwa nguvu. Jiji la Dodoma lilikuwa limeshakama. Vikao vya serikali vilifunguliwa na kufungwa na sauti za wakulima zilikuwa zikipapara kama mvua ya kubwa. Amina alikuwa ameshapona kidogo, lakini nguvu zake zilikuwa zimetokana na mapenzi ya kubadilisha jamii. Hassan alikuwa ameleta wawezeshaji wa vijiji, wakuu wa mitaa na vijana wa kilimo. Tutakuja na suluhisho zetu wenyewe, alisema Amina mbele ya kikao. Wakulima walikuwa wameshirikiana na Hassan kuandaa mpango wa kufufua kilimo. Hakuna serikali, hakuna wasaidizi wa nje, tu watu wenye lengo moja. Mtu mmoja alimiminia, hatutaweza. Amina alitazama kwa kina, macho yake yakionyesha imani isiyoweza kupunguzwa. Tutaweza. Sababu pekee ya kushindwa ni kuamini hatuwezi. Vikao viliendelea na kila mtu alikuwa amejaa matumaini. Mpango wao ulikuwa wa kuboresha umwagiliaji, kubadilisha mbinu za kilimo na kuwawezesha vijana. Hassan alishika mikono ya Amina, wewe ndiwe siri ya mafanikio yetu. Amina alitabasamu. Yeye alikuwa amevunja patu la maumivu yake, akatengeneza mizani mpya ya matumaini. Jua lilikuwa linainuka juu ya mabondeni kama ilivyokuwa inawakilisha matumaini mapya ya wakulima wa vijana. Jua lilikuwa linainuka pole pole, akiipatia mandhari ya Dodoma rangi ya dhahabu. Amina alikuwa ameshakuwa ofisini mapema sana, akiangalia ripoti za mwisho za mradi wao wa wakulima. Hassan alitokea mlangoni akiwa amevaa suti ya kahawia iliyoonyesha umakini wake wa kibiashara. Tuna jambo la muhimu, alisema kwa sauti ya kuvutia. Amina alimangazia akisubiri kusikiliza. Hassan alitoa faili kubwa akiiandika mbele yake. Ilikuwa ripoti ya siri ambayo ilikuwa imefichwa kwa muda mrefu. Ripoti hiyo ilikuwa inaonyesha uhusiano wa siri kati ya kampuni kubwa ya kilimo na viongozi wa serikali. Hii ndiyo sababu walizuia mradi wetu, alisema Hassan. Ripoti ilikuwa inaonyesha jinsi kampuni kubwa ya kilimo ilikuwa ikizuia miradi ya wakulima wadogo ili kubaki na nguvu ya kiuchumi. Uhusiano huu wa siri ulikuwa umeandaliwa kwa siri kubwa. Amina alitazama kwa makini, akichanganya hisia za mshtuko na hasira. Lazima tuifichulie jamii yote, alisema. Walizungumza kwa saa kadhaa wakiandaa mikakati ya kubandua siri hizi. Mpango wao ulikuwa wa kushirikisha ripoti hiyo kwenye vyombo vya habari na mitandao ya jamii. Hassan alishika mkono wa Amina, hatutakuwa na hofu. Amina alitabasamu. Yeye alikuwa amevunja patu la siri, akatengeneza njia mpya ya ukweli.
Jua lilikuwa linaendelea kupanda kama ilivyokuwa inawakilisha ukweli mpya utakaofahamika. Jiji la Dodoma lilikuwa limeshakama. Ripoti ya siri ilishapasuka kama mpira wa mvua ikienea kila sehemu. Wakulima, wanasiasa na vyombo vya habari walikuwa wakichunguza kila kona ya ukweli. Amina alikuwa amelala hospitalini akiwa na majonzi mengi moyoni. Hassan alimtembelea akiwa na vitabu na ripoti mpya. Wamekuanza kushitaki, alisema Hassan kwa sauti ya kubagua. Ripoti ya siri ilikuwa imemuletea Amina vita mpya. Kampuni kubwa ya kilimo ilikuwa imemtaka yeye na Hassan mbele ya mahakama, akidai kuwa walikuwa wameibuka siri zisizopaswa. Amina alitabasamu kwa huzuni. Tutaendelea. Mwaka mmoja baada ya kesi ya mahakama, mandhari ya vijiji vya Dodoma ilikuwa imebadilika kabisa. Miradi ya wakulima vijana ilikuwa imekuwa mfano wa mafanikio ya jamii. Amina alikuwa ameshapanda mbegu mpya za mboga mboga akiwa na Hassan pembeni mwa shamba lake kubwa. Vijana wa vijiji walikuwa wamejifunza mbinu mpya za kilimo na mapato yao yalikuwa yamepanda. Huu ni mwanzo wa kubadilisha jamii, alisema Hassan akitazama mbele. Mara moja simu ya Amina ilipapara. Ilikuwa mkurugenzi wa shirika la wakulima wa kitaifa. Mradi wenu umekuwa mfano wa kitaifa, alisema sauti ya mwanamume. Amina alitabasamu. Yeye alikuwa amevunja patu la hofu, akatengeneza njia mpya ya maisha. Hassan alimshika mkono, hatukuwa na hofu tena. Jua lilikuwa linainuka juu ya mabondeni kama ilivyokuwa inawakilisha matumaini mapya ya jamii nzima. Jua lilikuwa linainuka polepole juu ya misitu ya mbali ya Dodoma, akiipatia mandhari ya kijiografia rangi ya dhahabu na kahawia. Amina alikuwa ameingia katika chumba chake cha mawazo, akiangalia picha za historia ya maisha yake. Pembeni mwa dirisha, Hassan alikuwa ameketi, akiandika vitabu vya historia ya kubadilisha jamii ya wakulima. Miaka 5 iliyopita ilikuwa imebadilisha maisha yao kabisa. Tunakumbuka siku gani? Aliuliza Hassan kwa sauti ya kuvutia. Amina alitazama picha ya Jabali, mpenzi wake wa kwanza aliyekufa. Macho yake yakajaa machozi ya furaha na huzuni. Kila kitu kilikuwa ni mchakato wa kujifunza, alisema. Historia yao ilikuwa ya kushangaza. Walikuwa wameshinda vita vikubwa vya kisheria, kubadilisha mfumo wa kilimo na kuwawezesha vijana wa vijiji kamili. Mradi wao wa kilimo ulikuwa sasa kuwa mfano wa kitaifa, akiwako na vijiji zaidi ya 50 vinavyofuata mbinu zao. Hassan alimshika mkono. Ulitumia maumivu yako kuunda matumaini. Amina alitabasamu. Yeye alikuwa amevunja patu la huzuni, akatengeneza mizani mpya ya mapenzi na kubadilisha jamii. Wakamwaga chai juu ya meza yake, wakiangalia mandhari ya vijiji vya mbali. Wakulima walikuwa wameshakuwa wakifanya kazi kwenye mashamba yao, wakiwa na furaha na amani. Huu ni mwanzo, alisema Amina. Hassan alitazama mbele, hapana. Hii ni mwisho wa safari ya kwanza. Jua lilikuwa linainuka juu ya mabondeni kama ilivyokuwa inawakilisha mwanzo mpya wa matumaini. Siku ya mwisho ya mwaka, Amina na Hassan walikuwa wamekusanywa katika ukumbi mdogo wa nyumbani kwao. Picha za safari yao ilikuwa imependekezwa kwenye ukuta, akiwa na historia ya kubadilisha jamii. Tulifanya jamaa kubadilisha, alisema Hassan. Amina alitazama picha ya Jabali iliyokuwa imetunutu pembeni. Machozi yake yalikuwa ya furaha, si ya huzuni. Wakulima zaidi ya 1,000 walikuwa wamebadilisha maisha yao. Teknolojia mpya ya kilimo ilikuwa imeanza na vijana walikuwa wakijifunza njia mpya. Mapenzi ya kwanza hayakuishia, bali yalikuwa mwanzo, alisema Amina. Jua lilikuwa linainuka ikitangaza mwanzo mpya. Mtazamaji wangu, simulizi hii inaishia hapa. Toa maoni yako, umepata nini kwenye simulizi hii? Kama ndiyo mara ya kwanza unatazama video hii, tafadhali bonyeza neno subscribe na alama ya kengele, like na share. Ili uwe mwana familia wa Hadithi za Kiswahili, andika komenti hapo chini. Baki nasi kwa simulizi inayofuata. Uwe na wakati mwema.